Mlolongo town in Machakos County are living in fear following a series of violent attacks allegedly carried out by a gang armed with crude weapons. The attacks, which have left several people injured, have sparked calls for enhanced security. Sally Davida reports on that story.
Fear has gripped residents of Mlolongo town following a rise in violent robbery attacks allegedly carried out by criminal gang in the area. One of the victims, teacher George Sabario, sustained deep machete cuts and lost several front teeth after he was allegedly attacked while walking home last week. Sabario was found unconscious and rushed to the hospital, where he continues to recover from his injuries. However, another victim alleged that she was gang raped by four attackers before being abandoned in a ditch. She has been since discharged from hospital.
Tana na wakora, kwa bahati mzuri walikuwa wamebeba marungu, masilaha. Kwa bahati mzuri nikaokolewa na nduru. Hii ilikuwa mwendo wa kitu kama saa 9 ya asubuhi.
Kuna siku ilikuwa saa 2:30 ya jioni, nilikuwa natoka phase 2 nikienda phase 3, nikapatana na majamaa hapo. Walikuwa wamejihami ukweli, na vile niliona mimi siwezani na wao, ile nilikuwa nimeshika na mkono ni simu ambayo walinishika na nikajitoa kwa nguvu, wakaachwa na simu na nikaokolewa na mbio yangu.
Residents have now condemned the rising insecurity and are calling for an immediate crackdown on the suspected gang and increased night patrols.
Phase 3 Mlolongo na pia phase 2, hakika hakuna usalama wowote. Huwezi ukatembea, ikifika saa 2 unaingia kwa nyumba unajifungia, ni kama wafanyikazi wanatoka kazi late, lakini hiyo masaa ikifika saa 2 mfanyikazi anaanza kushindwa tena nyumbani aje.
Mlolongo, hali ya usalama imekuwa mbaya sana, na tungeomba vitengo vyetu za usalama waweze kuimarisha usalama wetu hapa kwa watu wetu hapa wa Mlolongo.
At the River West Sub-County Police Commander Anderson Mbai has confirmed that investigations are underway and that security patrols have been intensified in Mlolongo and its environs. Sally Davida, TV47.